Hello, habari. Nikusalimu tena, ni siku nyingine, ni Alhamisi na tunaendelea kujifunza kuhusiana na somo letu zuri la upendo. Somo linasema fahamu kuhusu upendo, na tumekuwa na wiki kadhaa, takriban wiki 3 sasa, tukiangalia kwa upana kuhusiana na upendo, na tumefikia kwenye eneo la sifa za upendo. Leo nina sifa nyingine ya upendo ambayo nataka nikushirikishe. Sifa nyingine ya upendo ambayo nataka nikushirikishe. Upendo una sifa hii. Upendo ndio kifaa tunachokitumia kwa ajili ya kuweka ubora wetu, kuweka uthamani wetu, lakini pia kuweka maadili yetu ndani ya watu wengine. Upendo ndio kifaa tunachokitumia kuweka ubora wetu, uthamani wetu, lakini pia maadili yetu ndani ya watu wengine. Unajua tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa hiyo tuna tabia kama alizonazo Mungu. Mungu anatamani tuwe kama yeye. Kama Mungu ana upendo, Mungu anatamani tuwe na upendo. Kama Mungu ana huruma, Mungu anatamani tuwe na huruma. Kwa hiyo hata sisi tuna namna fulani ambayo tunatamani namna tulivyo ndani, maadili yetu tulionayo, vile tunavyowaza, vile tunavyofikiri na tunavyoona ni bora katika jamii kuwa navyo, tunakuwa tunatamani wengine pia wawe kama sisi. Well and good. Ni upendo ndio utakao tusogeza au ni upendo ndio utakao wavutia watu kutuiga sisi na kutamani wawe kama sisi. Mfano mzuri naweza nikasema upendo unatumika au umetumika au ni kifaa ambacho kimetumika kuua pia ndoto za watu wengi. Unadhani watu wote walio kanisani au watu wote ambao sasa hivi ni wachungaji au watu wote ambao ni mashehe, unafikiri ni wote ambao ni mashehe au ni wachungaji sasa hivi au ni maaskofu au ni wanasiasa, unafikiri walikuwa na hizo ndoto wote? Hapana, wote hawakuwa na hizo ndoto, lakini kuna viongozi aidha ni wa kidini, aidha ni wa kisiasa, aidha ni wa eneo lolote lile ambalo unaweza ukawa unalijua katika maisha, walitumia upendo. Na kawaida ya binadamu yeyote yule huwa anavutwa na upendo. Unapotumia upendo, hata kama wewe ni mchawi hata kama wewe ni mchawi au hata kama wewe ni mganga au hata kama unafanya vitu gani, unapotumia upendo, ule upendo unavuta watu. Je, ndugu yangu, una jambo lolote ambalo unataka kulifanya hapa duniani? Una namna yoyote ambao unakereka na changamoto unazoziona kwenye jamii? Wakati mwingine unaona labda watu wanadanganywa. Sasa hivi nasikia watu wanasema kuna manabii wa uongo au kuna watumishi wa uongo. Hawa watu kama wanatumia upendo, wataendelea kuvuta watu. Tumia na wewe upendo kama unataka mabadiliko. Maybe wewe ni inventor, wewe ni mtu unayeamini sana katika sayansi, ni mtu unayeamini sana katika tafiti, na unaona labda kuna watu fulani ambao wamefungwa na aina fulani ya belief system, aina fulani ya kufikiria, na unatamani uwavute waje kwenye mitazamo yako. Tumia upendo. Acha kulalamika lalamika ndugu yangu. Acha kulalamika lalamika, tuingie kazini, tutumie kifaa cha upendo ili tuweze kuwashawishi watu kuingia katika ubora wetu, kuingia katika maadili yetu na kuingia katika mfumo wetu wa thamani. Nikutakie siku njema na kazi njema pia.